Tusiendelee mbele kwenda kuthibitisha kuweka wazi na kutangaza uchumba huu. Kama yupo aweza kusimama tukamwangalia na tukapokea sababu zake za msingi, tukasikiliza kama tukaona zina mashiko na ni haki, apate haki yake. Mbona kuna mtu anajitiza bali? Aha. Kumbe alikuwa anajikuna tu yule. Kwa mara ya pili natangaza tena kwamba leo ni tarehe 26 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025, nami kama mtumishi wa Mungu kwenye madhabahu hii natangaza kuthibitisha uchumba huu kwa mara ya pili. Kama yuko mtu mwenye sababu za kwamba tusiendelee na jambo hili, aweze kusimama. Okay. Kwa mara ya tatu, naweza kuta mtu anajiuliza anapanga hoja zake vizuri. Sasa tutulie kutega masikio. Kwa mara tatu, kwa maana utatu mtakatifu ule unaweza kukuta ni jitu liko rohoni linasema lazima utatu mtakatifu utimie ndio utasimama hapa. Sasa kama yuko mtu ambaye anaona na sababu za msingi anaweza kutupatia ili tusiendelee kuelekea kuthibitisha uchumba huu wa Mheshimiwa Yona Mwaileka pamoja na binti Mary Teonas, kama yupo aweza kusimama. Kwa taratibu nimemaliza mara tatu, manake twaweza kuendelea. Tumshangilie Bwana. Hey! Sasa ngoja. Subirini. Hapa tulikuwa tunatangaza tuone kama yuko mtu ambaye anaweza kutuzuia. Tumegundua hayupo. Taratibu bado zinaendelea. Muda wa zawadi upo, muda wa kupongeza upo. Sasa kabla makeup ya Mary haijaanza kuleta shida, unajua ile pandisha juu mshushe, utakuta makeup ishaanza kuleta shida, tukakosa picha nzuri. Ni siku yao muhimu sana. Kwa hiyo nataka nione kama Yona ana alama yoyote ama ana chochote atakachompatia Mary ili kuthibitisha kwamba ni kweli ili jambo liko sawa sawa. Hata akiwa kazini kwake kule watu wakiona tunaona mabadiliko hapa, naona mambo yamechange. So kama kipo hicho kitu naomba nipate mawasiliano kwa rafiki yake. Kama kipo aniambie kipo, kama hamna niendelee. Kuna chochote? Kuna chochote? Aha. Basi amesema kuna chochote, inawezekana ni pete ama ni kitu gani au chochote. Basi naomba sasa Mary aweza kugeuka kidogo upande huu, Mwaileka alipo, maana yeye analijua jina hilo vizuri. Lakini wakati huu Bestman, weka vizuri sasa hicho kitu, umpatie Mwaireka naye ampatie Mary, ambacho kitakuwa ishara ama alama ya kuonyesha kwamba kuanzia leo Mary ni mchumba wa Yona.
Kipenzi, kipenzi cha roho yangu ndiye huyu hapa leo, namtambulisha kwenu.
Ehe. Aha.
Uko single, yuko wapi? Uko single, yuko wapi? Yuko wapi?
Je, uko
Basi mtolee mpe, kama ni pete mpe ashike, alafu yeye amvalishe. Sasa kabla ya kumvalisha, nafikiri Mary akae vizuri sasa, asogee hapa ili tupate picha nzuri. Usije kang'ang'ania mkono mzee, bado. Maana unaweza kuta akasema mambo sasa hivi ni digital bana. Lakini sogea kidogo, sogea kidogo, alafu
hamjui sitaki vigezo, vigezo sasa
Nestori arudi hatua nyuma kidogo, na yule pia arudi nyuma kidogo, ili tuache na tulijue, kwa sababu Mwaireka ndo mchokozi, tunaamini ndio akasema nani vipi, unajua nimeelewa mambo haya, mimi naona sasa singo inanisumbua, vipi huko? Wakasema nafasi ipo. Sawa. Sasa ili tuone kama yeye ndo alichokoza. Sasa nafikiri Mary aonyeshe mkono kama ile high five, aonyeshe hivi namna hii high five. Naomba mpisheni mpiga picha ili awe huru. Naomba msimtinge ili tupate picha nzuri kama ukumbusho. Wale wa high five utakuwa na zoom kidogo, unakaa pembeni kidogo. Naomba weka hivi sasa, na kile kidole cha kuvesha. Jamani, wako wataalamu, sija kaweka kwenye dole gumba. Kidole cha pili hicho ndio unaweka hiyo pete cha pili.
Furahi
Haya.
na sio rahisi
Tabasamu kidogo. Haya.
vigezo huwa ni vingi kukubali.
Sasa naomba aonyeshe ishara na ainyanyue pete namna hii.
wengine sitaki
Naomba Edson na Elia ondokeni hilo eneo. Kaa upande huu na mwache piga picha akae hivyo. Haya, hiyo ni pete jamani, na ni alama, ni ulinzi. Kwa vijana mko hapa, najua kule kanisa langu kuna vijana wengi. Msifuatafuate Mary sasa. Mambo yameisha, yamejaa. Kwa hiyo mabinti muendelee kuja, vijana hapa wapo hapa. Basi naomba ipeleke pete kwenye kile kidole cha pili. Alafu wakati anavesha tutakuwa tunasikia kelele na shangwe, nderemo na vifijo.
hamjui vigezo, vigezo sasa
Piga kelele, vigelegele.
kipenzi, kipenzi cha roho yangu ndiye huyu hapa leo, namtambulisha kwenu.
Tuinue sasa, tuinue sasa. Tuinue sasa.
Uko single,
Uko wapi?
uko single,
Yuko wapi?
yuko wapi? Yuko wapi?
Je, uko single? Uko single? Yuko wapi?
Hapa.
Je, uko single? Yuko wapi tujue?
Haya, inatosha DJ. Asante, asante. Asante. Tutaweka mziki baadaye tutacheza. Sasa Mary, hebu lionyeshe kanisa na waonyeshe Watanzania na Afrika kwa ujumla na dunia yote kwamba sasa leo mambo yameanza. Weka juu mkono namna hii angalau tuone ile pesa. Aha. Sogeza kwenye uso kidogo, usijizibe uso. Ehe, hivyo. Unajidai kidogo.
Sasa naomba kama kuna mashemasi nitoleeni watoto mbele ya mpiga picha. Wakae pembeni. Sasa unaweza kukuta Mary ana kitu. Unaweza ameleta hata aenda chifu kwa sababu mzee jasho. Sijui sasa. Sasa sijui binti yangu naye ni binti yangu Ana. Ana mwanangu, kuna chochote ama tuendelee? Kipo? Sasa sawa. Basi mgeuke kama mlivyokaa muda ule ili tupate picha nzuri ya baba. Sasa Baraka unageuka upande huu, halafu na Mary ageuke, halafu distance iwepo, lakini sio ile kubwa sana, sababu apostoli kwa hapa hamna kitakachoharibika. Basi naomba umpatie Mary sasa, sababu yeye anajua nini ameweka humo. Patia fungue, naomba wakati anafungua angalau picha inaonekana. Ala. Umeona sasa? Ngoja kidogo. Umeona baba saa gani hiyo mwe jamani? Nestor, muondoe hiyo. Saa imekuwa nyeusi. Unaona sasa unaona? Ndio maana Adamu aliambiwa hajakamilika. Unaona ilikuwa saa nyeusi, unaona sasa? Saa inawaka namna umeme ukikatika mtakuwa mnajimulikia hii. Sasa unaweza kuta mbele sana navalisha mguuni. Sasa tuwezi kujua. Hebu sasa naomba mvalisha ambapo nataka avae wewe, kwa sababu hiyo ni mali yako, weka unapotaka ikaa.
Everything you put your hand go up.
Naomba piga picha kae vizuri, apate picha nzuri.
Open doors. You said go.
Naomba mwachieni nafasi, piga picha kidogo. Ehe.
Everything you put your hand go up. You need the open doors. You said go be a boss. And then every hustler getting paid.
Nyanyua baraka kidogo, nyanyua saa kidogo tuione.
You go pocket your money not the thing. And then if you dey climb up to your own, God said go to your own. And flesh go cover bone.
Asante. Asante. Naomba sasa tukae vizuri, tugeukie kule vizuri. Sasa hiyo umepewa saa. Manake nakujua wewe na Simba. Sasa inatakiwa uangalie hiyo. Ukifunga ofisi saa 12 tunapiga tu hesabu ya unapotoka kazini mpaka nyumbani ni dakika 20. Kwa 12:30 uko nyumbani, maana yake umepewa saa. Kwamba utembee na muda. Bila muda mambo hayakae vizuri. Kwa Mary binti mzuri amekuwa na akili kwamba bila saa wewe siku nyingine nyumbani unakuta saa 4 nishalala. Kwa Mungu akubariki sana Mary, lakini sina wasiwasi na wewe, macho rohoni unayo, uliliona hilo. Jamani, vigelegele kwa Mary.
Mungu alipomuumba Adamu
Ehe.
hakumwacha peke yake, akampa
Awe peke yake. Sasa wacha tumalize. Lakini mambo haya sisi watu wa roho tunaendaga na maandiko kidogo tunaachilia. Mwanzo 24 tusome mstari wa 51 mpaka 58. Nisome pale. Godfrey. Some hapo mara moja maandiko hayo. Watoto wanaanza na Mungu na sisi wacha tuachilie maandiko kwa sababu hatuwezi kujua. Ngoja tumuulize. Ndio tunaendelea. Alafu tunatangaza, alafu hata mahari hajalipa. Hatuna uhakika hata wa ndoa yenyewe. Vipi? Nestor, mmelipa mahari. Na mambo ni mazuri. Kwa tarehe ya ndoa sawa. Basi sawa. Soma.
Mwanzo 24 ngapi?
Mwanzo 24:51.
54 24:51 Mwanzo, Biblia inasema, tazama huyo Rebeka yuko mbele yako, umchukue ukaende zako awe mkeo wa mwana wa bwana wako, kama alivyosema Bwana.
24. Ehe. Ndio. Ndio. Endelea.
52 anasema, ikawa mtumishi wa Ibrahimu aliposikia maneno yao, akainama hata chini mbele za Bwana.
Akasujudu mbele za Bwana. Ndio.
Kisha huyo mtumishi akatoa vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi, akampa Rebeka, na vitu vya thamani.
Ndio. Sema alikuwa analipa mahari.
Alikuwa analipa mahari.
Alikuwa analipa. Mke hatuchukui bure. Kwa vijana usilete mambo ya shambara, iko mambo magumu. Lazima utafute hela. Lazima ulipe. Haleluya. Endelea mbele kidogo.
Anasema kisha huyo mtumishi akatoa vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi, akampa Rebeka, na vitu vya thamani akampa nduguye na mamaye pia.
Ehe. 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 Ndio. Ndio. Ndio, akampa baba na mama yake na kina shangazi na kina bibi pia. Endelea mbele kidogo.
Naendelea, wakala wakanywa, yeye na watu waliokuwa pamoja naye, nao wakakaa usiku, wakaondoka asubuhi.
Ehe. Ndio. Ndio.
Naye akasema, nipeni ruhusa niende kwa bwana wangu.
Ndio. Asante. Rebeka akasema nipeni ruhusa niende kwa bwana wangu, usitoke. Nifungulie Hosea. Hosea 2 mstari 1 tutusome wa 20. Nabii Hosea 2:20. Nabii Hosea 2:20.
Kitabu cha nabii Hosea 2:20, Biblia inasema, nami nitakuposa kwa uaminifu, nawe utamjua Bwana.
Ehe. Ndio. Nami nitakuposa kwa uaminifu nawe utamjua Bwana. Nimeeleza.